The ring, second out of the ring.
Raundi ya tatu, Twaha Kiduku, Eric Mwenda. Tumetoka kushuhudia raundi ya pili ambayo tuliona knockout, tuliona knockdown moja ambayo imemhusisha Eric Mwenda. Kwa hiyo ambacho anakifanya Twaha Kiduku ni kumbana, ni kumkatia ring, na kama unavyoona Eric Mwenda anamwambia bro, huwezi kunikatia ring, huwezi nakujua huku sio kuzuri bro. Kwa hiyo kama tunavyoshuhudia Twaha Kiduku ni mtu ambaye anapenda sana kukata ring, na hii ndo sehemu kubwa ambayo huwa ana score. Akikata ring anakusogelea, anatafuta engo ya kuscore zile jab and right, jab and right, kwa kama unavyoona hapo. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa akifanye Eric Mwenda ni kuondoka, ni kumove. Kama niona footwork yake ni nzuri sana, kwa zile movement, zile step kwenye ring, kuondoka, zile kumove inaweza kuwa na faida kubwa sana kwake kumdhibiti Twaha Kiduku.
Na hii ikiwa ni raundi ya pili, Twaha Kiduku akiwa anapeleka left hook za maana kabisa katika bodi ya Eric Mwenda, mkongwe huyu wa masumbwi kutoka kule nchini Malawi, amepambana mapambano 30 na asilimia 45 kati ya mapambano ameshinda kwa KO, lakini katika ile site ya BoxRec ambayo inaweka rekodi za mabondia, yeye ana nyota 1.5 katika uzito wa light heavy. Katika rankings za kidunia anakamata nafasi ya 867, lakini pale nchini Malawi yeye ni bondia nambari 3 kwa ubora dhidi ya bondia nambari 2 kwa ubora hapa Tanzania, Twaha Kiduku Mako Stamina Mako Dinda anaonyesha ubora wake hapa, lakini pia akiwakilisha mkoa wa Morogoro kwa kiasi kikubwa. Wana Morogoro wanajivunia mno kumwona kijana wao akiendelea kuheshimisha mkoa ambao unasema pia unakosa ile sifa ya kuwa na bahari iliyokamilika kama upepo bahari kule Morogoro ni kama vile umewatenga, lakini burudani na heshima ambayo anawapa Twaha Kiduku bwana kosa ile na Eric Mwenda anafahamu kabisa kwamba Twaha Kiduku sio bondia wa kumchukulia kwa wepesi ama sio bondia wa kumchukulia kwa dharau ama masihara kwa wakati wote, kwa maana mimi binafsi huyu namfananisha na mkongwe Mike Tyson. Twaha Kiduku, hata namna ambavyo anavyo move, jinsi ambavyo anapeleka jab zake na right hook zake, jinsi ambavyo anavyokuja akiwa na kasi, nguvu, hiyo aggressiveness aliyokuwa nayo ndio kitu ambacho kinamfanya kuwa ni bondia tishio ulingoni.
Ni kama vile Eric Mwenda amekuwa makini sana baada ya kupata ile knockdown moja moja, kwa sababu ameona akifanya uzembe anaweza kuanguka.
Knockdown, of course, yeah.
Kwa hiyo amekuwa akimkimbia zaidi na hampi uhuru, kwa sababu ukipigana ukikutana na bondia ambaye anapenda kupigana, basi ushindani naye, usicheze na ile style ambayo kaizoea. Unajua kila mtu ana style yake ya kucheza. Sasa ukicheza na ile style ambayo kaizoea mpinzani wako, kwa sababu yeye ndio style yake ile. Kwa anachokifanya Eric Mwenda ni kumkimbia afu na kuscore moja moja. Kwa wakati anamkimbia ana intercept zile jab kwa.